Wewe unaona faini za milioni 100 ni faini za milioni 100 za kinani tu kiwivu, yani kama wataka sisi tuingie tukameza hizo sumu wachezaji wetu sijui wafe ndio wangefurahia. Unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja ndugu mtangazaji. Unajua wa TFF kuna vitu wanavyovifanya, kuna siku watakuja kufanya vitu ambavyo vitawakosti. Kwa mimi, kwa uelewa wangu, yaani kuna vitu ambavyo wanavifanya, ipo siku vitawagharimu tu, lazima vitawa backfire tu na wao, kwa sababu hizo adhabu ambazo anapigwa Yanga ni adhabu za kumkomoa. Hivi kwa mfano nikwambie tu ndugu mtangazaji, kwa mfano tunasafiri halafu tukapewa tahadhari kile chombo tunachokitumia kwamba ni kibovu, wewe utapanda kile chombo?
Hautopanda.
Kwa nini hautopanda?
Si umesema kibovu?
Sio kwamba nasema kibovu, kwa sababu wewe mwenyewe utakuwa umeshuhudia kwamba kile chombo kweli kibovu, au kama ni basi matairi yake yamechakaa, au kama ni nani imezidi mzigo, kama ni treni ni meli imezidi mzigo na imekaa upande, naona kabisa hii chombo hakiwezi kutoboa, hii hakiwezi kufika. Sasa kwa mfano mimi ninavyofanya uchunguzi wangu afu nakuta vile vyumba vimetiwa sumu, kwa nini si nani TFF wao wasiingie kujiridhisha kwenye vile vyumba kama ni salama au si salama? Kwa nini wasingeanza ni wapi kwanza?
Wewe una
Kwa nini kwa hivi Yanga kweli wanapenda kufanya kitu kama hicho kweli? Kwa sababu wamegundua pale ni hatari, hawawezi kwenda, hawaingii.
Lakini David Sanare, si mara nyingi kuna utaratibu kwamba yule msimamizi wa mechi ndio ambaye anatoa pia yaani kwamba mara baada ya kujiridhisha ndio ambaye anawasilisha taarifa.
Ndio.
Young Africans waliwasilisha hiyo taarifa kubaini kwamba kuna changamoto hiyo.
Viongozi wangu mimi sio wazembe, sio wazembe kiasi hicho. Viongozi wangu mimi ni watu ambao wana maarifa mengi sana, wanajua nini ambacho wanakifanya. Lazima kulikuwa kuna shida na wakajiridhisha kabisa kwamba kweli shida ipo, na kwa sababu ya ukaidi wa viongozi wetu wa juu mara nyingi wanapenda kukomoa watu. Unajua huu ubingwa ambao tumeupata mwaka huu, ndugu mtangazaji, mimi nakueleza ukweli. Huu ubingwa ambao tumeupata mwaka huu ni wa jasho na damu. Hamna kiongozi hata mmoja wa TFF alikuwa anatamani Yanga achukue ubingwa. Sio referees, sio viongozi wa TFF, sio nani wala sio nani. Walikuwa wanatamani Yanga apoteze hii game kutokana na figisu ambayo tulikuwa tunafanyia tokea muda mrefu. Na ni vitu vya wazi tu vinaonekana.
Wewe una ushahidi gani?
Sasa tulivyopambana, ushauri wangu mimi ni kwamba
Una ushahidi gani? Una ushahidi gani?
ushahidi hata wa macho tunaweza kuwa na ushahidi nao, hata wa kusikia unaweza kuwa ni ushahidi pia, kwa sababu kuna vitu vingine vinaonekana wazi kabisa, vingi tu. Kwa hiyo kama wataendelea kuingiza kwenye mitego wachezaji wetu, hivi kweli unataka kuniambia kwamba kweli injinia ana maarifa madogo kiasi hicho cha kuruhusu timu iende kavalia nje tofauti na pale ilipokusudiwa? Unafikiri rahisi kweli?
Kwa hiyo wewe
Viongozi wa Yanga na busara walizonazo wale,
unaamini kwamba uongozi wa Yanga umewasilisha ripoti kunako msimamizi wa mechi ama msimamizi wa uwanja huo?
sina uhakika kama wamewasilisha ama la, lakini kwa mazingira jinsi yalivyo, ninavyoamini wale viongozi kwa busara na hekima walizonazo, wasingeweza kufanya hicho kitu kabla hawajakifanyia uchunguzi, na lazima walikifanyia uchunguzi wakagundua kuna hatari, wakaamua kuondoka kwenda kuvalia kwenye jumba la dhahabu. Hiyo inaitwa jumba la dhahabu, alafu jumba la matokeo.
Jumba la dhahabu,
Hata na ni jumba la matokeo la maarifa lile.
lakini hauoni kana kwamba mnashusha thamani ya ligi?
Thamani ya ligi haiwezi kushuka kwa sababu wanaocheza ni Yanga. Lakini kama Yanga angefungwa ilikuwa rahisi sana kufurahia kwamba kusudi lao limetimia, malengo yao waliokuwa wanahitaji yametimia. Lakini kwa sababu Yanga imeenda jumba la dhahabu, imekaa na imechukua pointi 3 na goli 3, hiyo inawauma. Na ndio maana hata fine ukiangalia Yanga, fine za kiburi, za hasira. Ogopa mtu anamna naye hukumu kwa hasira. Na kuambia brother, hiyo kamati iliyoko pale ni kamati ya hasira, ya wivu, yaani wanahukumu kwa sababu ya wivu. Ningelikuwa mimi ni kiongozi wa Yanga, hiyo fine mimi nisingeitoa.
Kwa nini usitoe?
Walitaka nitumie maarifa gani kama sio kuiokoa timu gani, kama sio kufanya vile?
Yaani si kuna taratibu, yani mara nyingi taratibu zipo.
Walitaka nitumie kama ni
Endapo kama mkaguzi ambaye anasimamia mechi atajiridhisha kana kwamba kama kuna hilo, Ndio asingewaruhusu, lakini baada
Wewe una uhakika gani kama kiongozi kujiridhisha?
kama angejiridhisha wasingetumia.
Wewe una uhakika gani? Kwa sababu unachoangalia ni upande wa pili tu. Wewe una uhakika gani kama hakujiridhisha au hakuna hiyo ripoti? Kama ripoti ilitolewa alafu akaamua kukaidi, Kama taarifa ilitolewa na hawakusema hawajaitoa, maanake watasema kulikuwa kupo shwari.
Kwani
Sasa hivi watakuja hivyo, wakiona Yanga wanavyojitetea watakuja kusema kulikuwa kupo vizuri kabisa.
Kwa hiyo wewe unaamini kwamba adhabu ya milioni 100 ni kubwa?
Vibaya mno. Hata milioni 30 ni kubwa.
Si inatokana na makosa.
Mbona timu ambayo we adhabu we ukitaka kufuatilia kwamba hawa jamaa wana wivu na Yanga au wana hasira na Yanga, na kueleza ukweli ndugu mtangazaji, na Watanzania wote wasikie, na kueleza ule ukweli. Angalia hukumu za Yanga zinavyotokaga haraka, halafu angaliaga hukumu za watu wengine zinavyochelewa kutoka. Tena nyingine watu zinatoka kimya kimya. Halafu unakuta mtu anakuja kudhalilisha ligi yetu, anasema ligi ya Tanzania, kombe la NBC la CRDB Confederation ni kubwa kuliko ligi ya NBC. Hivi kweli huyu mtu ana akili timamu kweli? Kaa chini utafakari. Yaani unakuta kabisa msemaji wa timu wa klabu anazungumza kabisa, ana confidence zote kabisa, kwa kiburi kabisa, anakuambia kombe la shirikisho ni kubwa kuliko kombe la ligi kuu. Wewe unaweza kaamini hayo maneno? Unaweza kumuelewa naye anachokizungumza?
Kwa hiyo naye ilipaswa achukuliwa.
Ni mtu mjinga, ni mtu mjinga, sipo na akili anaweza kafahamu akaelewa hivyo, lakini kwa mtu mwenye maarifa hawezi akawaza hivyo kama anavyozungumza huyu jamaa.
Kwa hiyo naye kwa hiyo inapaswa achukuliwa hatua.
Sawa, hiyo ligi hiyo nani wanasema Confederation Cup CRDB ina game 97 kwa madai wanavyodai wao, si ndio? Wanasema 97. Ligi kuu ina timu 16, si ndio? Timu 16, si ndio? Unacheza game 30. Niambie hizo katika 97 yeye amecheza game ngapi mpaka amefika finali? Aseme amecheza game ngapi? Kama zikizidi 7 nitakuwa sina akili sawa sawa. Anacheza game 7 tu, sijui 6 7, amefika finali. Halafu unalinganisha na ligi ambayo anacheza game 30. Hao wasemaji mnawatoaga wapi?
Kwa hiyo kwa mtazamo wako naamini kwamba shirikisho amchukulie hatua.
Wamchukulia hatua tena vizuri mno. Tena ikiwezekana afungiwe, tena apigwe milioni 100 kama alivyopigwa Yanga. Mtu anadharau ligi ya mechi 30 na game yako ya game 7 sio 6. Umefika finali unasema wewe ni bora, umezifunga timu zote, umemfunga nani na nani? Kuna vitu vingine vitakuwa mtumie busara, tumuhoji. Hapo waandishi wa habari si wakati mwingine sio mnapigwa na upofu wa aina gani. Naomba Mungu siku moja awape nuru ya rohoni, muone vile vitu alivyonavyo kwenye mioyo ya watu, muulize maswali. Unataka kuniambia hakuna hata mwandishi wa habari hata mmoja aliyeingia rohoni akapata wazo la kumuuliza, Roho Mtakatifu akamuongoza amuulize yule msemaji swali?
Kwamba kwa nini anatamka hivyo? Kwa nini anazungumza hivyo?
Kwa nini anazungumza hivyo? Unasemaje kwamba kombe la ligi kuu NBC ni dogo kuliko CRDB Confederation? Are you serious?
Kwa kiuhalisia kwamba anashusha thamani ya kombe la ligi kuu.
Anashusha thamani ya kombe la ligi kuu. Hiyo ni ligi kuu brother, hiyo ni ligi kuu ya Tanzania, na hazishiriki zile timu nyingine, timu za ligi kuu brother. Unashindwaje kusema vitu kama hivi? Anashindwa kupiga hesabu ndogo tu. Haya, umesema mechi timu 97, yeye mwenyewe amekiri. Niambie mpaka amefika fainali anasema yeye na Azam ndo timu bora. Niambie Azam kacheza timu ngapi na yeye kacheza mechi ngapi? Watu wanakuwa wanaangalia angalia, tunazungumza kiwepesi tu. Hata mwanangu alikuwa anacheka akasema, dadi, hivi ni kweli kombe la ligi kuu ni dogo kuliko la CRDB Confederation? Kweli? Huyu anajua anachokiongea, na ni kweli anajua anachokiongea. Nikakaa na mimi nikawaza kama mtu mzima, kama mtoto wangu amewaza hivi. Nikajiuliza, huyu amecheza mechi ngapi?
Utakuta labda mechi 6 au 7 umefika fainali. Ligi kuu unacheza mechi ngapi? Unajiuliza maswali mepesi tu. Ligi kuu unacheza brother mechi 30.
Sawa,
Mechi ngapi? 30.
sawa. Kwenye hilo umefahamika vizuri, nadhani kwamba una hoja pia ya msingi. Vipi sasa, tayari Engineer Hersi pamoja na katibu wameitwa kwenye kamati ya maadili.
Ndio. Yamkini
Wameitwa kwenye kamati ya maadili kwa ajili ya hayo ambayo yamefanyika kwenye uwanja wa Mbweni. Una neno gani?
hata wenyewe waliowaita wanajua kabisa wamewaita watu ambao na wenyewe majibu wanayo. Na wanajua wamewaita watu wa aina gani. Najua viongozi wangu ni waadilifu, watatii wito, wataitika, watakwenda kusikiliza TFF wana maswali gani. Kama kuna hoja nyingine zaidi ya hii labda, lakini kama hoja ni hii, majibu na wale viongozi wangu na busara walizonazo, tena tutawajibu kwa hekima na busara na vielelezo watawaonyesha na ushahidi na kila kitu, na watasema kwa nini tuliamua kwenda kufanya hivi, kwenda kubadilishia nguo, kwenda kuingia kwenye jumba la dhahabu. Na ni jumba ambalo tunaliita la dhahabu sisi wananchi kwa sababu linatupa matokeo.
Na mwakani tena.
Na mwakani tena na tutaendelea tena kama hawataweza kubadilisha, kwa sababu nikwambie ndugu mtangazaji, kuna wakati mwingine tunaweza tukazungumza kishabiki, lakini wakati mwingine tuingie kwenye reality kwamba kwa nini Yanga wao wameamua kufanya hivyo, na ni pale pale Isamuhyo tu peke yake, kwamba kuna shida, kuna vitu vingi vilifanyika pale kwenye ule uwanja, kwenye vile vyumba. Kipindi kile ulikuta wanasema mpaka ukuta ulichobolewa, tukapigwa milioni 30. Sasa leo wametupiga milioni 100. Kwa wanatukomoa. Tajiri hakomoreki, tajiri hanunuliwi.
Mtachanga tena? Mtachanga tena
Ha, ndicho ulichokuwa nakitaka hicho. Mimi nasubiri amri tu kipenga kilipi, na sasa hivi nitaweka milioni 5.
kuchangia faini?
Kama viongozi wangu wakiridhia wakisema kwamba bwana tuchangie, nitaweka milioni 5 basi.
Bwana, mimi nikushukuru sana.
Nakushukuru sana ndugu mtangazaji, nikutakia usiku mwema, wabariki wa wanachama wote wa Yanga. Yanga bingwa tena na mwakani tena na tena tutakuwa mabingwa daima, mbele nyuma mwiko.
Na jumba tena. Shukran.
Asante.
Usisahau kusubscribe kwenye YouTube Mwandike Digital.